Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ni mzima wa afya, na mimi ni mtangazaji wako kutoka Displini TV. Kwa majina naitwa Steven au unapenda kuniita Bonzo Pixels. Na leo Displini TV imeandaa makala fupi ambayo itaelezea historia fupi ya Displini. Na hapa unaponiona nipo na kati ya mmoja wa waasisi wa Displini Kitengo ambaye atatuelezea Displini Kitengo ilianzia wapi na mpaka sasa imefikia wapi. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Salama. Na bila shaka wewe ni mmoja wa waasisi wa Displini Kitengo.
Ndio.
Sijui unaweza kutuelezea kwa ufupi kwa Displini ilianzia wapi na mpaka sasa imefikia wapi?
Displini imeanzia mwaka 2006, ila kabla haijaitwa Displini tulikuwa tunajiita watoto wa mbwa, ambaye nyumbani kwetu huku Displini ambaye ndo sasa hivi kwenye taasisi tulikuwa tuna mbwa wengi sana. Ukienda mtaa mzima ukiuliza bwana kwa kina Madimi mbwa, ukiachana na Madi Mjeshi unakuwa unafika bila hata wasiwasi. Ilivyotoka hapo kwa kina Madimi mbwa ambaye tumekuja tumejiita watoto wa mbwa, maana tulikuwa tunapenda sana mbwa. Watoto wa mbwa, watoto wa mbwa, tukakaa chini tukasema ngoja tujiboreshe kidogo. Tukajiita watoto wa Bish Camp. Maana tukiingia sehemu bwana mzee, yani lazima unajua kweli wabishi wameingia. Wabishi Camp tukakaa na ndugu zangu na vijana wangu, maana kwenye ambaye uanzilishi mimi ndio nilikuwa mhamasishaji mkubwa kuliko mtu aina yoyote. Yani ambaye yani ukimtaja mtu yani akisema yani mimi ndio nilikuwa nasema, nikisema hili ndo hili. Kama sasa hivi bwana mtu mmoja anaitwa Njimba ndo tumwacha madaraka, ndo akisema ndo sasa kama sasa hivi. Umeona, ndo kama zamani. Ila sasa ilivyokuja watoto wa Bish Camp, ikaja tukaenda kwenye mziki, tukakutana na wenzetu wenye makundi 2006, sisi tulikuwa wadogo sana. Sasa tukakutana na makundi yale ambaye makundi makubwa ambaye kama kulikuwa wanajiita Umoja Camp, watoto wa Charodi, umeona, watoto wa Cambodia. Sasa tulipokutana nao wakaanza vurumai kwenye mziki, mtu alikuwa na mtu wa mwali, mwali alikuwa anatoka. Waanza vurumai, yule haraka haraka kaja kanipiga kichwa. Kunipiga kichwa, kuja kuangalia kaja kavimba yeye. Sasa pale kwenye watoto wa Bish Camp ikabidi sasa tuitoe, tuite watoto wadogo waliokomaa vichwa. Watoto wadogo waliokomaa vichwa ndio tukawa tunajiita watoto wadogo waliokomaa vichwa. Ikaenda ikaenda, kuna kaka yetu mmoja anaitwa Juma, Juma DJ, alikuwepo kwenye Benja Dungu Malo. Yule akatuita, dogo zangu, sikilizeni kwambeni kitu. Kwenye level hilo mlikopo nyinyi, ambaye kweli mna kundi ni wadogodogo na mnapenda kufika mbali, na kundi lenu nyinyi lisije kuwa la hatarishi kwa raia. Undeni kitu kinachoitwa kitu, hata mtu mwingine akikaa mwenye akili zake akisikiliza anajua kweli hawa ni kweli ni wauni kwa kipindi hicho, ila wauni wenye kujitambua. Tukamwambia sawa mkubwa, sisi sasa hivi tunajiita watoto waliokomaa vichwa. Je, kwa hivyo kama hivyo, je, wewe unataka utupe sisi jina gani kwa jinsi ulivyotuona na hekima zetu na busara zetu? Bwana akasema ngojeni kwanza. Yaani nyinyi kama nyinyi jinsi ya muonekano wenu ulivyo, kutokana ni watoto wa moja wenye kusikiliza ushauri na kupenda ushauri kwa mtu na kukaa chini kumsikiliza mtu, unajua huyu anaongea nini, ingawa utata munao kwenye sehemu inahitajika utata, ila ukiambiwa bwana ili acha, unajua ili baya, na si ufanya utata wa kisifa, unafanya utata kama umeguswa, ambaye mtu labda kaja akadhulumu mali yako. Maana kwenye 2006 mtu akija ambaye wa ndafu wale ndo wanaishi, sisi ambaye wanyonge sisi tunakaa tunaangalia, ila sasa sisi tuko kwenye unyonge, tuko si sana, ndio maana tuko tunajiita Bish Camp, tumejiita watoto waliokomaa vichwa. Yote hiyo imetokana kuto kuonewa, kutokana tumeanzisha kundi tukiwa ni wadogo, na ambaye ni mimi mkubwa wao nao bado mimi nao nilikuwepo nao vile vile ni mdogo, ila kwenye miongoni ya wadogo. Yani pale tulipokuja pale sasa bwana nyie bwana mnatakiwa nyinyi muite watoto wa Displini Kitengo. Mujiite hivyo, hilo jina lina hekima kwa mtu anayesikiliza. Hata mnaweza hata kwenda sehemu mkisema watoto wa Displini, wanajua hao ni watoto wenye hekima wamefika. Kweli bwana mkubwa tukalipasisha pale na viongozi wenzangu, maana kiongozi nilikuwa wa kwanza namba 1 ni mimi, namba 2 alikuwa Lama Mgozi, namba 3 alikuwa Elimani Makoa, namba 4 alikuwepo Kisura Ndege, ambaye yeye tunaupitisha sisi ya watu wanne, hamna kitachobisha. Ingawa wapo wadogo zetu wengi Wakina Omari Zwaga, Zipe, umeona Doto Pamoma, wote wapo, wote na watu wengi walikuwepo, ila ndo tumeamua kufanya hivyo kupasisha. Sasa tukasema sasa hapa tupo kwanza, ili sisi tunajijua displini, ili jamii tujue displini tufanye nini. Ndo tukawepo tunaanza tunachukua mawazo yetu sisi watoto na mawazo ya mtu mzima Juma, ambaye yale mawazo tunaochukua, bwana hapa tunafanya vipi? Hapa bwana, hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ah, sawa. Ili watujue tufanyeje, inabidi uzinduzi. Ndio kweli tukajichanga changa pale mwenye 100 200. Wakati tunazindua mara yetu ya kwanza 2012 napo tarehe 4. Umeona, ambaye ile kipindi kile tunazindua tupo na viongozi wenzangu wakina Ommy Dimpoz kwa pozi wa discipline, sio Ommy Dimpoz mnamjua nyinyi. Ah, huyo wa discipline kitengo. Ila ipo siku mtakuta naye, maana naye yupo anafanya kazi kama za kwangu na Amadi Mkunguni, hao ndo tulikuwa hamasishaji wakubwa sana, ambaye kwenye discipline ukisema discipline discipline kweli kweli, si kidogo chetu tulichokopo nacho wala kikubwa chetu tulichopungukiwa nacho. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli tumekesha na mziki, walotujua walikuwa wamepata staajabu sana. Hawa mbona hao watoto wadogo alafu wamefanya vitu vikubwa. Maana kukesha na mziki si masiala, ingawa zamani walikuwa wanaruhusu, ila tumekesha nao bila hamna fujo, ambaye miziki ya wenzetu ambaye tulikuwa tunaendaga, ukienda kwa mziki tu yani lazima fujo itokee. Tumejitambulisha majina kila mmoja mmoja, nilianza mimi, akaja Madi Mkunguni, akaja Ommy Dimpoz kwa pozi, mwanangu wa nguvu sana huyo, kaipiga kampani sana discipline hadi inafika hivi watu wanaona.
Asante, asante, asante. Huyu ni mwasisi wa Displini na hapa ametuelezea historia fupi ya Displini mpaka sasa tunaijua Displini ilianzia wapi na mpaka sasa imefikia wapi. Tulijua kuwa walianzisha kina nani na wangapi walikuwa kipindi hiko. Na hivi mlikuwa watu wanaongea maneno kuwa Displini ni sehemu wanafugwa wahuni, wana mambo ya ajabu, sijui kuna wizi. Je, nyinyi mko mnaichukuliaje hii taswira ya watu kuwazungumzia vibaya?
Hiyo tafsira bwana mkubwa, tafsira hiyo kama tafsira hiyo mtu anapokuambia bwana discipline ni wezi, yani ambaye sisi tunakaa si wenyewe roho zinatuuma, ila yeye undani wetu sisi hajaujua upo vipi. Na siku zote mti unaopigwa mawe ni mti wenye matunda. Yani unaweza kuwepo wewe unajiona umevaa nguo afu mtu akakuona kama uchi. Unaweza wewe kuwepo kazini kama hivi, mtu ambaye mtu anaweza kuona mbona uchizi, ila za kila mtu ni sehemu ambaye ya kazi zetu na ya mashindo yetu. Mtu akikuangalia hivi anaweza yule mbona yule mtoto wa discipline, mbona tuone heshima yake. Ila heshima huenda usione wewe, ila yupo mtu ambaye anaiona heshima ambaye jinsi tunazozifanya na tunazoziheshimu. Maana unaambiwa jiheshimu na sisi tukuheshimu. Sasa usipojiheshimu sisi tutakuheshimu vipi?
Ya, asante. Naam, na kama ulivyosikia Displini ilianzishwa kwa lengo jema na ikafanikiwa na ilikuwa haina mambo ya ajabu ajabu. Na bwana mkubwa, unaweza kuelezea watu kwa nini Displini kutoka kwenye ile uloko mpaka sasa kuwa ni taasisi? Yaani malengo yake ilikuwa ni nini mpaka kufikia hapa?
Malengo yake yalikuwepo ni kusaidiana kwenye shida na kubadilishana mawazo. Mfano unapochukulia shida, mfano leo tunaweza kusikia tatizo bwana Ommy Dimpoz kalazwa, bwana Pozi kwa Pozi au Amadi Mkunguni. Sisi tukaja tukashirikiana, sio ushirikianaji wa kiunafiki, ifike mbali na umbali wake ndo kama hivi unavyoona. Tunamiliki lebo bwana TV, Displini TV. Sasa hapa tumeanza, ila na imani ndani ya miaka miwili watatushangaa. Ndo hizi ambaye ukiambiwa discipline sio discipline, labda umeenda kumpola simu mtu, umeenda kuiba cha mtu, kuna hapa, kuna kule ofisi, yote hiyo ni ofisi zetu.
Naam, na kama ulivyosikia kutoka kwa mwasisi wetu wa Displini kitengo kuwa ameelezea kuwa Displini ni kwa sasa imefanikiwa kutoka kwa loko mpaka kwa taasisi. Displini zamani ilikuwa ni kama kikempu, na sasa ni vijana ambao wanajitambua na wanafanya shughuli za kijamii na wanasaidia jamii. Ikabidi ianzishwe kitu kinaitwa taasisi. Taasisi ya Displini inatoa vitu vingi sana, na pia tunakuza vipaji mbalimbali, na pia tuna huduma za usafirishaji abiria, pia tuna huduma, tuna biashara tofauti tofauti kama uuzaji wa vitanda na furniture za kila aina. Kuwa loko mpaka sasa kuwa ni taasisi inafanya vitu kama hivyo. Na kama unavyoona bwana muasisi, yeye ndio ni mzabuni mkuu ambaye ni mtu anamiliki hisa nyingi katika taasisi ya Displini. Ya, na pia bwana, kuna event inaitwa Displini Festival.
Ambao mwaka huu mwezi wa 12. Je, mmejipangaje bwana?
Halo bwana mkubwa, kwenye kujipanga tumejiandaa vizuri na tuna imani wanaotushuhudia, maana hiyo siku hiyo tutakopo live. Yani tutakopo live, yani ninavyokuambia live, yani live bila chenga. Yani asiotujua atawajua wengine, mtu asiomjua mtu fulani, ah, kumbe naye yule yumo. Na bado kama hivyo tunashukuru. Kuna watu wengi sana wanavyoona mapambano yetu na wanavyoona tunavyofanya, wanazidi kujiingiza na wanazidi nao kuleta pesa ambaye kwa sababu ya hilo tamasha. Maana hilo tamasha naweza kusema zaidi ya fiesta.
Ya, kama ulivyomsikia mwasisi wetu anakwambia usipange kukosa katika siku hiyo ya Displini Festival kwa sababu kutakuwa na mambo makubwa na tutasimamisha nchi kwa muda. Yaani Displini tumejipanga, na nikwambie bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Displini TV na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook, na mpaka hapa tumefika tamati ya kumaliza kipindi chetu. E bwana tunakwambiaje Displini Festival 2022.
Watatubu.
Asante.